Songe mbele na wakazi wamesisitiziwa umuhimu wa kuendelea kuzingatia mikakati ambayo imewekwa na serikali ili kukabiliana na maambukizi ya COVID-19 nchini, hususan wakazi wa kaunti ya Kisumu. Hii ni baada ya idadi ya visa vya maambukizi katika kaunti hiyo zilizorekodiwa wakati wa wikendi iliyopita kuonekana kuwa chini mno, na wataalamu wanaeleza kuwa idadi ya chini ni kutokana na kutopimwa virusi vya korona aghalabu wikendi iliyopita.
Ongezeko la visa vya korona nchini limetarajiwa kufika wimbi la 4 mwezi Julai, huku maeneo ya hatari kabisa yakibadilika kinyume na ilivyokuwa katika wimbi la kwanza na la pili, ambapo kaunti za Nairobi, Kiambu na Mombasa ziliathirika zaidi. Kaunti ya Kisumu imekuwa ikiorodhesha idadi za juu zaidi za visa vya korona nchini, huku macho yakielekezewa kaunti hiyo, hususan baada ya sherehe za Madaraka Day nchini na pia kubainika kwa aina kali ya virusi vya korona.
Hospital admissions for the whole country, and some of it is divided per counties. And for example, you can see if we just look at Kisumu, you can see the number of hospital admissions per day is starting to increase gradually.
Jumapili na Jumatatu, idadi ya visa vya korona katika kaunti ya Kisumu ilionekana kuwa chini mno. Jumapili ilirekodi 0, Jumatatu visa 5 tu. Hata hivyo, wadau wanaonya kisiwe kielelezo cha upungufu wa maambukizi.
If you do not test, you will report zero. I mean, imagine in March or towards the end of March when we had thousands of cases in Nairobi. If we didn't do a single test, we'd have reported zero, but that does not mean there are no cases. And we must not at any point interpret the lack of cases to be lack of disease.
Hata hivyo, baadhi ya kaunti zimekiri kuwa wakati mwingine hutatizika kutokana na kupungua kwa vifaa vya kupima. Mfano, kaunti ya Kakamega imeendelea kuimarisha vifaa vya afya ili kukabili maambukizi na kuimarisha upimaji. Taarifa dharura kutoka kwa gavana wa kaunti ya Kisumu Anyang' Nyong'o jioni hii inasema, nikinukuu, kutakuwa na msako mpya wa matatu na bodaboda. Wafu wote watazikwa chini ya saa 72 tangu kufariki. Vyumba vyote vya kuhifadhi maiti viwaweke wafu kwa saa 48 pekee. Maziko yafanywe siku hiyo hiyo kwa halaiki ya watu 100 pekee. Eunice Omolo, NTV.